Ni mtaa wa Mount Sinai katika eneo la Rongai, maafisa wa polisi wakizianika hadharani mali zinazotajwa kuwa za wizi. Ni vifaa vilivyopatikana mikononi mwa Samuel Kariuki almaarufu Moto. Samuel anajihusisha na wizi wa magari na baadaye kutoa vipuri vya magari hiyo katika karakana hii ambayo ipo katika boma lake hapa Rongai. Mbio za sakafuni kwa jamaa huyu ziliishia mikononi mwa maafisa hao wa polisi ambao walimfuata baada ya jamaa huyo kumwibia dereva wa teksi kutoka mtaa wa Githurai na kuingia katika karakana hii na kunaswa akiwa na gari jipya aina ya Toyota pamoja na magari mengine manne.
The suspect jumped over the wall when he heard the police, but we are holding his wife, whom we believe is also a key suspect, because work of this magnitude, she cannot just claim to be an innocent housewife.
Jamaa huyu ambaye anadaiwa kuwa na uhusiano wa karibu na fundi wa magari anasemekana kuwa na biashara ya kuuza malori katika eneo la Tumaini.
This discovery was a result of cooperation by the public, who gave us information and which led to where this taxi had been driven to.
Bibi yake ambaye alipatikana mahala hapo kwa sasa amezuiliwa katika kituo cha polisi ili kuendeleza uchunguzi wa kumsaka mumewe. Kwa sasa imekuwa ni mitindo kila mara Wakenya kuibiwa magari, huku tafiti kuonyesha kuwa madereva wa teksi ndio aghlabu huibiwa magari. Kauli mbiu kutoka kwa maafisa wa polisi ni Wakenya kuweza kutoa ripoti kila mara wanaposhuhudia. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.